Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa wapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni darsa na mada iliyokuwa nzuri nzuri sana. Mada leo inasema ukiona ishara nne hizi, ukiona ishara nne hizi basi jua umewafanyia wema wazazi wako. Ukiona ishara hizi nne zipo kwako, basi ujue wazi kwamba umewafanyia wema wazazi wako. Ni darasa zuri ambalo nikuombe ndugu yangu mtazamaji lifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambazo wewe unakwenda kuzipata kupitia darasa hili. Kwanza tuelewe tumehusiwa na Mtume Muhammad na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanyia wema wazazi. Pale aliposema Allah, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan, kwamba ameshahukumu Mola wako kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye na wazazi wawili kuwafanyia wema. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani al-Karim, kuwafanyia wema wazazi wawili. Sasa wema huu unawafanyia wakiwa hai na unawafanyia hata baada ya kufa. Na mimi leo nataka tuangalie mambo matano ambayo haya umfanyie mzazi wako baada ya kufa. Kisha baada hapo twende tukaangalie zile alama tano ambazo hizo ukiwa nazo sasa tano, basi jua mtu huyu aliwafanyia wema wazazi wake. Tutaziangalia alama tano tukujua huyu aliwafanyia wema wazazi wake. Lakini kabla hizo alama tano, acha nikupe mambo matano watakiwa wewe Muislamu umfanyie wema mzazi wako hata baada ya kufa. Jambo la mwanzo ambalo unatakiwa umfanyie baada ya kufa au baada ya wao kufa, as-salatu alayhima, kuombea dua. Kuombea dua wazazi wako. Leo kwa bahati mbaya ndugu zangu tumeliacha swala hili. Leo inafikia hatua Muislamu anasubiri mfungo tatu ndio anakwenda kuombea dua wazazi. Tena sio dua wazazi tu, inachukuliwa karatasi kubwa, kuna majina marehemu wengi, baba yake yuko momo, si mdogo wake, wajomba zake. Hapana, dua ya mzazi unatakiwa uifanye dua special, na sio mara fungo tatu tu, yani kila wakati unaombea dua wazazi. Hili ni jambo la kwanza watakiwa wafanyie wazazi baada wazazi wako wewe kufa. Jambo la pili, wal istighfar lahuma, kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara kwa mara ukumbuke kuwafanyia msamaha wazazi wako wawili. Je, mimi na wewe tunafanya haya? Ndio maana nikasema kabla sijaenda kuongea haya mambo matano ama alama tano au ishara tano ambazo hizo ukiwa nazo unawafanyia wema wazazi. Je, ndugu yangu katika imani, unawafanyia istighfar wazazi? Jambo la nne, la tatu, utekeleze ahadi yao, utekeleze wasia wao. Pengine walikwambia mwanetu sisi tukifa mdogo watu huyu mlee, mwanetu sisi tukifa mama yako huyo sijui usimtupe, fanya hiki. Yani yale usia wao uliutekeleza. Leo wako baadhi ya watoto leo wameachiwa vimanda na baba zao, kaambia kabisa bwana, nyumba hii mimi naitoa wakfu kwa ajili ya Mungu, labda mfano au kadha kadha kadha, lakini baada ya kufa zile nyasia zinatupwa na watu wanaponda mali kama kawaida. Hili ni jambo la tatu ambalo wewe Muislamu mfanyie mzazi baada ya kufa. Jambo la nne, wasilati rahim, kuunga ukoo, kuunga udugu. Yani isiwe mzazi wako wewe, wazazi wako wamekufa na ule ukoo wewe ukawa umekata, una habari na ndugu zako, una habari na nani. Shehe, ukilifanya hili basi utakuwa umewakosea wazazi wako wawili. Mtume anasema ridha Allaha fi ridha alwalidaini, radhi za Mungu ziko na radhi za wazazi wawili. Na jambo la tano, wa ikrami sadiqihima, kuwafanyia ikramu wale rafiki zao. Pengine baba yako alikuwa na rafiki yake, yeye kafa, basi wewe umtembelee, ule urafiki wenu, urafiki wa baba yako Uendelee, uonge nao, uwafanyie ikramu wale. Je, sisi tunafanya haya Sheikh? Haya ni mambo matano ambayo Muislamu watakiwa umfanyie mzazi wako hata kama baada yeye kuondoka duniani. Ndio maana nikasema leo tutaeleza alama nne ambazo hizi mtu akiwa nazo basi mtu huyo amewafanyia wema wazazi wake. Twende tukaziangalia hizi alama nne biidhnillahi taala za mtu kuwafanyia wema wazazi wake. Alama ya kwanza kabisa ambayo ndio kubwa, kama tadinu tudani, vile unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, vile utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Hii ina maana gani? Ndugu yangu, kama ilikuwa hapa duniani umeishi na wazazi, mmekuwa mbalimbali, una habari nao, wazazi wako wamewatupa, si wa kuwasaidia, si kwa nini, basi elewa hata wewe mwenyewe kizazi chako kitakuja kitakutupa, kizazi chako kitakuja kitakutenga. Leo wako baadhi ya wazee leo wamezaa watoto, tena wengine wana uwezo, wana mali na nini, lakini wallahi ladhimu mpaka watu wanalalamika, hawa watoto wake bwana hawamjali bwana, hawamthamini bwana. Basi ukichunguza huyu mzazi ambao watoto wake hawamthamini, muangalie yeye alikuwa na wajali wazee wake. Ukiona una watoto wanakujali, wanakuthamini, wanakupenda, basi jua wazi huyu baba aliwafanyia wema wazazi wake. Ukiwafanyia wema wazazi wako, basi na wewe utafanyiwa wema na watoto wako, na watoto wako. Lakini ukiona watoto wako wanakutupa, hawakujali, hawakuthamini, tambua wewe mwenyewe baba hukuwafanyia wema wazazi wako. Hii ni ishara ya kwanza na ni alama ya kwanza ya kuonyesha mtu ambaye huyu aliwafanyia wema wazazi wake wawili. Hii ni alama ya kwanza ndugu yangu katika imani. Na hapa kabla sijaenda katika alama pili, niwaombe tena wale wahisani, na shida sana ya kupata kifaa kizuri cha kurekodia video zetu hizi. Nimeangalia upande wa kamera, nikaangalia upande wa nini, nikaona kamera itahitaji vitu vingi, itahitaji laptop, itahitaji nini, mzigo unakuwa mkubwa. Kwa hiyo nikaona ni vyema tupate simu yenye uwezo kidogo, kamera yake iko nzuri, tupate simu kidogo yenye uwezo wa kuchukua video kwa uzuri. Na zipo simu, kuna simu moja ninahitaji ambaye gharama yake kama 500,000 hivi. Niombe 500,000 hii, hata kama atapatikana mtu mmoja akasema Sheikh, mimi nitaitoa hii kwa ajili ya Allah, basi nami sitamwacha hivi hivi. Niko tayari kuamka usiku siku tatu kwa ajili yake mtu huyo. Au kama wakijitolea watu watano, kila mmoja akatoa laki laki, sio mbaya katika hilo. Au kama kuna mtu anauza yeye mwenyewe, nipigie tu simu, na Sheikh, njoo dukani simu fulani uje kuchukua. Anipigie nimtajie simu ya aina fulani ndio ninayoitaka, ambayo kamera yake ni nzuri na video zake nzuri, uje nje kuchukua. Namba yangu hiyo hapo baba, 060793 052 052, ni Vodacom hiyo, 0793 052 052, 0793 052 052. Na mimi nitakufanyia dua biidhnillahi taala. Unaweza ukatoa kamera hizo, ambaye shekhe, mimi natoa hii sadaka yangu kwa ajili ya mzazi wangu, ni kheri vile vile shekhe. Pengine wazazi wako wametangulia mbele ya haki au wapo lakini wagonjwa na maradhi, bana shekhe, mimi natoa hii kama kafara kwa wazazi wangu, ni kheri vile vile shekhe. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza, kama tadinu tudanu, vile unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Jambo la kwanza hilo ni ishara ya mtu ambaye aliwatendea wema wazazi wake, jinsi yeye anapokuwa baada ya wazazi wake wale. Jambo la pili au alama ya pili ya kuonyesha kwamba mtu huyu aliwatendea wema wazazi wake, birrul walidaini tuftahu abwabul mughlika, kuwatendea wema wazazi wawili kunafungua milango iliyofungwa. Yaani kama uliwatendea wema wazazi wawili, utaona ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukunjulia, anakufungulia riziki. Yaani haitafikia hatua mpaka inafikia hatua wewe yale tonge yako ya siku inakuwa mtihani shekhe. Utaona mambo yanafunguka kwa baraka za nani? Za wale wazazi wako wawili. Kwa hii ni alama mojawapo. Mwangalie mtu maisha anayoishi. Ukimwona mtu amebanwa sana, yani hali imekuwa topu la hali, kila anachokishika mtihani, biashara hiyo hiyo anaifanya kwake yeye imekuwa mtihani. Hebu jichunguze, jiangalie, una mahusiano gani kati yako wewe na wazazi wawili? Na hapa nitakupeni mfano hai kwa wale maswahabu, wale maashabil kafi, watu wa pangoni wale ambao waliingia pangoni, pango likajifunga. Wakasema humu ndani hakuna ujanja isipokuwa kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kwa matendo yake mazuri aliyofanya. Kila mmoja akasema aliyofanya, akamaliza huyu wa mwisho.
Akaamba, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili. Wazazi hawa ilikuwa siwatangulizi wanangu kwa chakula wala mke wangu, mpaka kwanza wazazi wao wameshiba na mimi ndo nakula. Siku moja nimekwenda kwenye kuni huko nikachelewa kurudi, nimerudi usiku nakuta wazazi wangu wamelala. Nimekamua maziwa yangu kwenye bakuli, nimeshika bakuli langu, wallahi alazim, wazazi wamelala, nikasimama nalo nasubiri waamke niwape. Wakati huo wanangu wanalia njaa, mimi sikujali mpaka wazazi wangu walipoamka, nikachukua maziwa nikampa baba, nikampa mama. Waliposhiba wao ndio nikaenda kuwapa wazazi. Ikiwa ya Rabbi nimeyafanya haya kwa ajili ya radhi zako, nakuomba ya Rabbi tufungulie tuweze kutoka. Alipoyasema yale maneno, basi pango likafunguka na wakatoka. Ina maana kuwatendea wema wazazi kunafungua milango iliyofunga. Ukiona mambo yako magumu, maisha yako yamekuwa dhaifu la hali, jitahidi sana. Je, wazazi wako na mahusiano gani? Hatukatai, wako baadhi ya wazazi nao hawana shukurani, wapo. Mtoto anafanya atakavyofanya, lakini mzazi haoni thamani ya ule mtoto. Wewe usijali hayo, tekeleza wajibu wako. Hii ni ishara ya pili ya mtu ambaye aliwafanyia wema wazazi kufungukiwa na kunyookewa katika milango yake ya riziki. Jambo la tatu, yuwasiu rizqika wa yubariki umrika. Jambo la tatu, ishara ya tatu ya mtu aliyotendea wema wazazi, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi katika riziki zake na anaubariki umri wake. Kuna umri Mwenyezi Mungu anaubariki, yani unakwenda lakini umri wako unakuwa na baraka ndani yake. Yani kuna watu leo hapo duniani shekha, hata hawaeleweki, duniani hayupo wala ahera hayupo, ni mtihani sana. Kwa hiyo ukiwatendea wema wazazi, ishara ya tatu, Mwenyezi Mungu anafanya wepesi katika swala zima la riziki, lakini vile vile alhamdulillah Mwenyezi Mungu anaubariki umri wako. Hii ni ishara ya tatu. Na ishara ya nne, yuhibbu nas bila sabab. Hubu nas bila sabab. Jambo la nne, mtu huyo anapendwa na watu pasi na sababu tu. Watoto kufurahia, kutaka kukupenda. Ukifika sehemu basi unaonekana fulani kafika, unakuwa mzito. Hata ukiongea jambo kwa watu, watu wanakusikiliza kwa sababu ya kuwatendea wema wazazi wako. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu kuna power fulani anakupa, kuna iza fulani Mwenyezi Mungu anakupa kwa mtu ambaye kaishi na kuwatendea wema wazazi wake wawili. Hili ni jambo la nne. Na ishara nne, mtu mwenye kuwatendea wema wazazi wawili anakuwa anapenda na watu bila sababu. Kufungukiwa kwa milango yake ya riziki nimeeleza. Vile vile tumeeleza kwamba Mwenyezi Mungu anafanya wepesi katika swala zima ya kupata riziki. Haya ni mambo ambayo yanamtokea mtu ambaye anawatendea wema wazazi wawili. Lakini la kwanza kabisa, kama tadinu tudan, vile ulivyowafanyia wazazi wako basi na wewe utafanyiwa vile vile. Kama uliwatenga, hukuwajali, hukuwathamini, basi na wewe utakuja kutothaminiwa na watoto wako, na utakuja kuishi maisha ambayo uliwafanyia wale wazazi wako biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika darasa lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.